Kuna hili ambalo mimi nimeliona, sasa sijajua na wewe utakuwa umeliona kwa muono wa aina gani, lakini ni vyema tukajadiliana kama niko sawa au sipo sawa. Bwana, mimi nimeona kwa nyakati za sasa hivi msanii ambaye juzi tu hapo ametoka katika lebo ya Wasafi WCB, Mbosso Khan, anaonekana sasa hivi anaishi maisha yake mwenyewe, alafu yakiwa yana furaha zaidi kwa sababu hamilikiwi na lebo yoyote, yeye ndo ana maamuzi ya kufanya shughuli zake. Nimejithibitisha kwamba ana furaha mara baada ya kuona picha ambayo amepiga na mshikaji wake wa zamani kitambo hicho Yamoto Band, namzungumzia Aslay bwana. Wawili hawa bwana wamekutana wakiwa wanaenda kupanda ndege hiyo ambayo ilikuwa wanapanda kwa pamoja, lakini pia Mbosso alikuwa akielekea kwenye show yake ya Mwanza, na picha hizo Mbosso ameweza kuziposti katika mtandao wake wa Instagram, na picha ya kwanza ikiwa ni picha ambao wako wawili, yeye na Aslay, lakini pia hapo nyuma imepita video ya Aslay alikuwa akiimba wimbo wa Mbosso jamani ya Viola, unajua ile wakutana pamoja wakawa wanacheka sana. Ni meeting fulani hivi ambayo muda mrefu hawa wawili hawakukutana hivi direct kabisa ya macho ya mashabiki zao kuweza kuwaona. Lakini hii mimi imenipa mtazamo tofauti kwa sababu nimemuona kabisa Mbosso Khan sasa hivi ana enjoy like kwamba oya Aslay vipi, yani wale washikaji. Na nikukumbushe tu wakati Mbosso anatoka tu Wasafi siku kadhaa mara baada ya kuachia EP yake ya Room Number 3, aliweza kusameheana na Enoch Bella. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna ushikaji ambao umerudi kati ya watu hawa ambao walikuwa wanaunda kundi moja la Yamoto Band kipindi hicho. Lakini pia Mbosso anaonekana sasa hivi anafanya show zake mwenyewe, back to back zimekuwa nyingi, and of course kila anapokwenda anajaza kijiji chake. It means kwamba sasa hivi yale masuala kwamba 100% wewe unachukua sijui 30, mimi nachukua sijui 70, sasa hivi kwa Mbosso Khan hayapo. Zikitoka 100 basi anakula 100 zake, yeye ndo anachagua nani aende naye na nani asiende naye. Bana, hii ni story muhimu na mimi naitwa Mr. Story. Hebu tuambie hapo nitakuwa niko sahihi kiasi gani kwamba Mbosso anaishi maisha yake mazuri yeye mwenyewe sasa hivi anajinafasi? Na je, unatamani itokee collaboration ya Mbosso Khan Mshedede pamoja na Aslay? Kwa sababu wawili hawa bwana wakikutana isee ni mazishi, kwa sababu Yamoto Band pia walikuwa wakinyonga sana verse. Lakini pia ngoma ambayo nakumbuka waliimbaga wao wawili ilikuwa na mtu wa tatu ambaye ni Berry Black Zanzibar, aliwakutanisha wawili hawa tena, nafikiri kipindi kile ambacho ndo kama Yamoto Band inakaribia kufa kufa, si ndio bana? Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare, kwa sababu the way una share ndo the way ambapo inawafikia wengi zaidi. Anaitwa Mbosso Khan Mshedede, jamani ya Viola amependwa na mama. Na wakati hapo sasa unaendelea kushare, je, itakuwa ni sahihi kwamba pengine Mbosso Khan alivyokuwa yuko katika lebo ya WCB Wasafi, labda alikuwa anabanwa kwa namna fulani kuto kukutana na watu kadhaa ambao let's say labda ni familia yake ya zamani, kwamba lebo ilikuwa inambana kwa namna hiyo, au Mbosso kwa kipindi kile labda management ilikuwa haimtaki kufanya vitu fulani ambavyo sasa hivi anavifanya? Hebu tuambie hapo, unahisi ni lebo, msanii au yeye mwenyewe, au mifumo mbalimbali imeweza kubadilika? Oh, Mary Mary ja naishiwa pawa ndugu yenu.